Mlosema mlotenda nasahau, nasonga mbele mangapi yamesemwa, mangapi nimeona. Mlosema mlotenda nasonga mbele mangapi yamesemwa, mangapi nimeona.
Hapo sasa Salma. Mliosema
Nasonga mbele mangapi yamesemwa, mangapi nimeona.
Kwa maisha ambayo tunayoishi Salma, kama wewe hujasemwa, wenyewe wanakuambia kama wewe hujasemwa Salma, basi you are just existing. Kwenye maisha kuna kuexist alafu kuna kulive.
Ndio.
Kwa hiyo kama wewe hujasemwa, you are just existing, you are not living. Kwa hiyo kusemwa ni sehemu ya maisha. Sasa unapokeaje kusemwa kwako? Kuna wengine wanaweza akakusema kwa mazuri, wengine wanaweza kusema kwa mabaya. Kuna mwingine hakuna ubaya, hakuna zuri, yeye lazima tu anajisikia tu kukusema, atakusema. Mwingine kwa baya na zuri atajisikia tu kukusema. Sasa wewe unaipokeaje kwenye kusema kwako? Kuna mwingine anaweza akakusema ukashangaa umechange katika perception yako ya maisha. Kwamba mtu kakusema ulikuwa katika aina fulani hivi ya lifestyle yako ya maisha, akakusema au ukasemwa ukashangaa wewe mwenyewe umefanyaje, umebadilika, ukakaa katika mstari mnyoofu. Lakini kuna mwingine anaweza akakusema ukatoka kwenye reli ukadumbukia kwenye shimo. Si umeelewa Salma, eh? Ukadumbukia kwenye shimo ukashangaa umefeli. Kwa hiyo ni wewe unapokeaje kusemwa kwako. Mimi ukiniuliza sio mbaya kusemwa.
Na ili maisha yaendelee lazima tusemane, Musa. Yani tukakaa tumekaa tu, yani hamna cha kusema, hamna cha kudoboa doboa hivi, hamna cha kukosoa kosoa. Yani maisha yangekuwa ya hovyo ya ajabu sana. Unajua inawezekana kusemwa kwako ndo kumefanya upige hatua zako, eh?
Ndoko nasema mimi.
Kwa hiyo ili maisha yasogee, maisha yasimame kwenye mstari, lazima tusemane. Ila hapo pia kuna kuzidiana, Musa.
Kwenye kusema.
Unajua kuna watu wanasema mpaka mtu anamvunja nguvu kabisa yani. Ndio maana tunasema kila kitu kifanyike kwa kiasi. Mimi nisemeni, mi fresh tusemeni, ila yasizidi. Unajua yakizidi yanaumiza.
Good morning. Habari za asubuhi.